Vijana ni watu ambao wanaweza wakainua ili taifa.
Mhm.
Vijana ni watu ambao wakiamua kujituma wanaweza wakawa viongozi wa kesho, lakini unakuta mara kwa mara vijana wamezembea, vijana wamengoja handouts, vijana wamekaa washindwe ni mheshimiwa mgani atapita hapa lini, atuletee kakitu, ni nani atatulipa sisi kama vijana twende tufanye vurugu mahali, tukirudi anakupa shilingi 100, anakupa 500, ni sawa, on a good day utapewa 1000, but for how long are you going to use that money?
Naam. Mhm. Mm. Yes. Wewe kama kijana unafaa kufunguka.
Umefikiria kesho?
Wewe kama kijana unafaa kuhakikisha kwamba unajipanga, kwa sababu kesho inategemea leo, lakini leo haitegemei kesho.
Naam. Yes. Haitegemei kesho.
Mhm.
Alafu usiishi tu kwa leo kwamba leo hii nimepata nimekula, kesho itajileta.
Naam. Mhm.
It's not possible.
Ndio hapo.
Wewe ni mtu, kesho utakuwa mzazi, utakuwa na watoto.
Naam. Mhm.
Example gani unataka kulead?
Alafu kuna vijana wengi ambao wako na ile kasumba kwamba siwezi kufanya hiki kwa sababu jamii itanionaje, siwezi kuingia hapa kwa sababu fulani na fulani watanicheka.
Thank you. Oh my God, what will people say?
Mm-mm.
Wasee watasema sijui nafanyanga nini.
Mm-mm. Mm-mm.
Anyway, ndani ya studio ikiwa awamu ya pili tuko na kijana, naweza nikamwona bado yuko kwa gap ya youth. Ama umefika wale youth wa Shebesh?
Bado mimi mwanarika.
Eh?
Mimi mwanarika bado.
Uko ndani.
Niko ndani.
Umesikia hiyo manager?
Eh?
Yeye ni mwanarika.
And note that down, new Swahili word.
Mwanarika.
Karibu sana kwa majina, unaitwa nani, toka wapi?
Nashukuru sana kwa majina naitwa, kwa jina la kitambulisho ni Paul Majani Njeri.
Mhm.
Alafu jina la kimajazi ama nickname ni Lusher Paulo.
Mhm.
That's who?
Lusher Paulo, Lusher Paulo.
Lusher Paulo. Hiyo ndio ukiambia Waresho unaona, oh, akiko na jina poa.
Akiwa kuna jina hapo, hata sijaisikia jina kama hiyo.
Oh, ndio unatesa nayo. Okay. Kwa hivyo tukuite nani sisi?
Lusher Paulo, ukiniita Lusher Paulo nitafurahia sana.
Lusher Paulo. Mtaani ni wapi brother?
Mtaani ni pande za Ruiru, pali panaitwa Wakairo.
Mhm. Mm.
Wakairo.
Wakairo, naam.
Okay. Ebu itoe vile inaitwaga hiyo Wakairo.
Wakikuwa wanaita Hakairo.
Huko.
Oh. How how eh.
Hanku inaitwa Wakairo. Ona huyu. Anyway, 22 zikiwa zimekatika, unajishughulisha na nini?
Kwanza mimi mwanabiashara.
Naam.
Yes.
Nitasema mwanabiashara aliyebobea maana kule Ruiru wanifahamu sana.
We, fly.
Mm.
Mwanabiashara
Bobea.
aliyebobea sana ila sana sana jihusisha na mambo ya muziki.
Naam.
Yes.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Nice.
Alafu kando ya uimbaji wanafanya dancing na pia wana train dancing.
Naam. Mhm.
Okay.
Alafu kando yake kabisa, kando na hayo
Kando na hayo. Mhm.
Yes.
Mhm.
nafanya biashara ambayo ndio imenileta hapa ya kuuza smokies.
Ambaye ni gani? Wow.
Na si kuuza tu smokies peke yake, ila kuuza smokies nikiwa nimejivisha vizuri na utanashati ambao nikiwa nimevalia suti.
Sasa wewe nani amekwambia ukuje hapa na kamusi? What's wrong with this? Ehe, unauza smokies ukiwa umevaa suti.
Nikiwa nimevalia suti.
Because why? Smoky, mimi ningekuwa nafanya biashara ya kuuza smoky ama tuseme labda sambusa, nikupika pika, ningetafuta ile koti ya white.
Mm.
Kweli.
Mm.
Ile dust coat.
Ijae unga ngano, ijae nini nini, ijae mafuta.
Asante. Zingine nijipake nionekane niko wax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nitafute gloves hapa pale, labda kale kakofia. Sababu zipi zimekufanya wewe ama zimepelekea uuze smoky ukiwa umevaa suti, umependeza, uko msafi kama ambaye unaenda ofisini?
Sababu ya kwanza ni kwamba unajua kila mtu siku hizi wamejihusisha na biashara ya kuuza smokie, kuuza mayai na hizo vitu zote.
Naam. Aha.
Yes.
Lakini kuonelea mimi nikiingia katika hiyo biashara nitataka kukua vipi?
Mm.
Nikaonelea njia ya kipekee, nitauza tu the same zile vitu ambazo wao wenyewe wanauza,
Naam.
Naam.
lakini nataka kuwa tofauti.
Mhm.
Unakamna touch yako.
Nakuja na touch yangu. Na hiyo touch haikuwa rahisi kuipata. Haikuwa rahisi kuipata kwa sababu kwanza ilibidi niende kwa magoti, niambie Mungu anisaidie.
Mhm. Mhm.
Upate suti.
Anipe ile idea, nipate, hapana si suti.
Oh, sorry.
Tuliza. Nipate idea. Unaelewa? Nipate ile idea.
Ukaambia Father Lord talk to me.
Mm.
Baba nionyeshe.
Nionyeshe. Hiyo sasa, nipatie idea.
Nipatie idea. Naam.
Na kusema kweli alinionyesha, lakini mimi mwenyewe sikuelewa alinionyesha, maana nakumbuka ilikuwa kwenye ndoto.
Yes.
Mm.
Niliona vizuri sana.
We.
Niliona nilikuwa nauzia watu vitu ambavyo mimi mwenyewe sizielewi, na niliona watu badala ya kuja kununua wananiuliza, kaka uko smart sana.
Naam.
You are very smart.
Yaani wanashindwa concentrate na kile ambacho nauza na wewe sasa.
Wanakuja concentrate, so nikiuliza unataka nini? Hapana, sisi tumekuja tu kueleza uko smart.
Oh.
Na ndio ikatokea nikaonelea, so there is something ile ambayo naweza nikafanya labda nikiwa pia kwa ile kazi yangu, nikihusisha sasa kando na ndoto
Mhm.
Naam.
inaweza kuwa iko mzuri. Ndio siku moja ilikuja tu na sadfa hata mimi mwenyewe.
Okay, fanya hivi, meza mate. Nasema kati ya kudance,
Mm.
Ehe.
kufundishana kudance, kuimba na kuuza smoky, gani inalipa?
Zote zalipa. Zote zalipa, ila Mziki kabla ianze kulipa kidogo utasubiri.
Lakini naam. Yes.
Kwa sasa nitasema inayonilipa ni Smokie, kwa sababu hiyo ndio ambayo imenifikisha mpaka mahali hapa.
Mhm. Awesome.
Naam.
Sasa unafanyaje, unaangaliaje muda wako kwamba hapa nafaa kuwa kwenye kuimba, hapa nafaa kwenda kutrainisha dancers, hapa nafaa kwenda sokoni kuuza smokies.
Kuchukua smoky.
Yani muda wako unacheza nao namna gani?
Naam.
Okay, inategemea. Kuna wakati mwingine unajua sisi wa Afrika pia ni vizuri unaangalia mihela masaa, kwa sababu ukipata kazi ya dancing ambayo inakulipa vizuri, unajua pia unalinganisha na kile ambacho unapata pale kwa Smokie.
Mm.
Unaelewa, ukiona umeitiwa kazi nzuri ambayo ni ya dancing ama kutrain dancing na unaona ile mihela ambayo unapata iko sawa, inabidi unaenda ya hiyo ya dancing ama hiyo ya muziki.
Itakava. Mm. Naam. Mm.
Ila nikiona kidogo walipe ikilinganisha na kazi yangu, ndo naacha nishikilie kwa kazi.
Mm. Okay.
Naam.
Unaimba gospel music na una dance.
Nyimbo za Injili na dance.
So una dance dance.